Kuadhimisha mwezi wa kukabili Fistula, wanawake katika kaunti ya Bungoma wamejitokeza ili kupimwa ikiwa wana ugonjwa wa Fistula. Serikali ya kaunti ya Bungoma imeungana na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya kuadhimisha siku kuu ya ugonjwa wa Fistula ulimwenguni.
Ugonjwa wa nasuri au fistula husababishwa na ukosefu wa uwezo wa kuzuia mkojo au haja kubwa miongoni mwa wanawake kama walivyosimulia wataalam. Waathiriwa wa fistula wakisimulia madhila waliopitia wakati wa kuugua ugonjwa huu, wengi wakidokeza kuwa walitengwa na marafiki kutokana na hali yao. Lakini kutokana na usaidizi wa wakfu wa M-Pesa kwa ushirikiano na Amref pamoja na hospitali ya Webuye, wagonjwa hawa wamepata afueni kwa kugharamia matibabu ya bure kwa waathiriwa wa fistula.
Nilipatwa na hii hali ya fistula wakati ambapo nilikuwa najifungua mtoto wangu wa pili. Huo ni mwaka wa 1996. Na nilipojifungua sikujua ya kwamba nilikuwa na fistula hadi baadaye, wakati ambapo singeweza kushikilia choo na singeweza kushikilia hewa.
I want to appreciate our partners and those who've spoken before me in creating the awareness about this unfortunate condition that women from across the county face. And truly we are grateful to the women as well who heeded our call. And as of this morning, 11 women have had their lives transformed forever again.
Hamasisho hiyo itaendelea hadi siku ya Ijumaa tarehe 26, huku wanawake wakihimizwa kujitokeza kwa wingi na kujua hali yao ya afya. Gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye aliungana pamoja na mkewe Margaret Lusaka aliahidi kuweka mikakati kabambe ya kukabiliana na janga hilo.
Must join all the other leaders in the world to celebrate this day to restore the dignity of our women. I have a mother, I have a wife, I have a daughter, I have a sister. And therefore these are people that we live with, and we must do all that it takes to restore their dignity when and if it's interfered with.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti nchini ambayo ina idadi ya juu ya masuala ya dhuluma za kijinsia na ukeketaji, chanzo mojawapo ambayo husababisha ugonjwa wa fistula. Na licha ya kuwepo na kituo cha kuwahifadhi waathiriwa wa dhuluma za kijinsia, kituo hicho hakijaweza kuleta mabadiliko yoyote, huku mkewe gavana akiitaka wahusika kuweka mikakati ya kufufua kituo hicho. David Alex.